Hey, mbapo hapo ndo akachukua na Utanzania wani. Simba imemtengeneza Barthez akawa Tanzania wani. Simba imemtengeneza Dida akawa Tanzania wani. Simba imemtengeneza Mohamed Mwameja, si alikuwa Costi, lakini kaja kuwa Tanzania wani alipofika wapi? Alipofika Simba. Simba imemtengeneza Patrick Mwangata. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi naona kabisa nizamu ya nani? Ya Abeli. Abeli ni bora kuliko golikipa yoyote. Umeelewa? Yaani Abeli wakati anadaka yuko prison, Abeli anakuja KMC, huwezi ukamlinganisha na golikipa yoyote hapa ndani. Isipokuwa Simba sisi wenyewe ndio tulifanya nini? Tulimpoteza Abeli kwa sababu alikosa nini? Uaminifu. Hivi wewe uliweza kuamini kwamba yule Ali Salim atakuja kudaka mechi kubwa ya African Football League Simba na National Al? Wewe ulitegemea hivyo? Lakini si alidaka. Tena viongozi wote wa mpira duniani wako juu. Kocha mkubwa duniani Arsene Wenger yuko juu. Ali Salim amekaa kwenye milingoti mitatu. Na mechi zote mbili home and away. Tukatolewa kwa kanuni hapa sare ya 2-2, kule sare ya nini? Ya 1-1. Kipa ni Ali nani? Ali Salim. Ali Salim Simba amemtengeneza akawa goli kipa pekee ambaye mpaka sasa hivi Aziz Ki mpaka anaondoka kwenye ardhi ya Tanzania hajawahi kumfunga goli Ali Salim. Mtafutia goli kipa mwingine ambaye hajafungwa na Aziz Ki. Hamna hizo data, ndio maana ikaitwa GB64. Genius. Nani akakupa hiyo statistics? Kwamba Tanzania hii tangu Aziz Ki ashuke makipa wote wamepata balaa la Aziz Ki, kasoro Ali Salim peke yake hajafungwa na Aziz Ki. Na ndio golikipa pekee ambaye alikuwa anazimeza faulo za Aziz Ki pasipo kuzitema. Na ndio golikipa pekee hajawahi kufungwa goli hata moja na Yanga. Ukitoa yale magoli ya penalti tulopigana Tanga yale ya 5-5. Ali Salim ndio golikipa pekee ambaye hajafungwa na Yanga mpaka anaondoka Simba. Wewe unalijua hilo?
Huu ni muda sahihi sasa wa yeye kurejea Simba.
Nani?
Ali Salim.
Sisemi kama anarejea. Wewe umezungumzia swala la kutengeneza golikipa mwingine. Ndio nikakwambia Simba ni timu ambayo inatengeneza CV za magolikipa.
Swadaka.
Matanzania wengi, Tanzania wani wengi wanatokea Simba. Huku upande wa pili ukinitajia utamtaja Steven Nemes, utamtaja Juma Pondamali. Si umeelewa? Lakini huku Simba kuna kina Idi Pazi, utawataja kina Asmani Mambo Sasa, wote Matanzania wani, magolikipa ambao waliocheza katika viwango vya juu wanapatikana Simba Sports Club. Si umeelewa? Ndio tuna sifa hiyo. Kamara wakati anacheza Uloya Athletic Club hajawahi kuitwa timu ya taifa, unalifahamu? Lakini sasa hivi amekuwa Ginewani baada ya kuja wapi? Simba. Aishi Manula alikuwepo Azam. Umeelewa? Lakini rekodi zake zote kimataifa amekuja kuziwekea Simba. Yaani hivi ninavyozungumza, Aishi Manula ndio golikipa pekee tangu kafu ianzishwe Afrika aliodaka penalti mbili ndani ya dakika 90. Hizi data unazo?
Hiyo najua.
Mimi nakupa vitu.
Hiyo najua.
Nakupa vitu hata wajukuu zako baadaye utaenda kuwasimulia.
Ukizungumzia timu ya taifa ya Cameroon pia, Chefo Malone ndiye mchezaji ambaye ameitwa kwenye kikosi hicho baada ya kuja Simba. Hiyo nayo.
Umeelewa eh? Ndio maana nikakwambia sisi ni watu wa kutengeneza nini? CV. Sawa, Enoki Inonga alivyokuwa anacheza DC Motema Pembe aliitwa timu ya taifa, lakini alivyokuja Simba kaimbwa, kaitwa, akawa anawaweka watu ambao wanacheza ligi ya Ufaransa nje, lakini beki aliotoka Simba anamaliza pale mpaka wanafika nusu finali, wanaenda kucheza mshindi wa tatu na Kongo.
Aliitwa.
Si umeelewa? Kwa hiyo Simba sisi kazi yetu. Leo unapozungumzia Kibu Denis ametoka Mbeya City, lakini amekuja Simba tayari sasa hivi Kibu Denis ana thamani kubwa. Usajili wake ukiutaka apungui chini ya milioni 500 mpaka 300 mpaka 400. Si umeelewa? Unapomzungumzia Gibson Mwinuke ametoka wapi? Ametoka Gwambina ambayo iloshuka daraja, amekuja Simba. Gibson Mwinuke sasa hivi unamgusa. Israeli Mwenda anatoka Alliance inashuka daraja, anakuja Simba. Si wamemtamani upande wa pili?
Ndio yupo huko, sio amemtamani.
Sijui umeelewa? Ndio maana nikakwambia Simba sisi hatuna shaka juu ya kutengeneza vipaji vya nini? Vipaji vipya. Kwa hiyo yule Abeli atakuwa golikipa mzuri. Anatafutiwa backup tu, nani akae nyuma yake, lakini golikipa namba 1 sasa hivi ni Abel ndani ya Simba, akiwasubiria kaka zake wapone nini? Wapone majeruhi. Na uzuri wake Kamara tayari ameshaanza mazoezi. Umeelewa eh? Anatafuta tu ile fitness yake ili aweze kurudi katika nini milingoti mitatu. Lakini Simba swala la golikipa hatuna wasiwasi. Tuna golikipa mzuri tu. Abeli ni golikipa safi kabisa.
Shukrani sana GB Slang.
Kwa hiyo unathibitisha kabisa watu kwamba golikipa Hussein Abeli anatosha.
Hussein Abeli anatosha. Sema hawezi kutosha peke yake, lazima apate golikipa atakayeweka wapi? Kwa sababu kuna golikipa namba 2 pale wa under 20. Kwa lazima apate golikipa mwingine.
Sawa eh? Awe namba 2, yule mtoto awe namba 3, ili tuendelee kuwasubiri magolikipa wetu, kwa sababu wale sio kama wameumia kwamba hawatorudi. Sawa eh? Tayari bwana mkubwa ameshaanza nini? Ameshaanza mazoezi. Umeelewa? Kwa hiyo golikipa backup ndo anayetafutwa. Sisi hatutafuti golikipa mpya wa kukaa pale. Hii ndio Simba.
GB, tunamaliza bwana, nataka kabla tujaondoka tusikie kutoka kwako. Watu wamekuwa na tofautiana maoni kwenye timu yetu ya taifa. Kila mtu ana maswali yake kwamba shida ni nini. Watu tulikuwa tunataraji kwamba tutapata matokeo kwa Uganda, lakini na yeye pia ngoma ikawa ngumu. Hatujawahi kupata ushindi kwenye michuano ya AFCON. Sasa kila mtu anaongea lake, wapo wanaosema tuzalishe vipaji, wapo wanaosema serikali ruhusu raia pacha, wachezaji wa kigeni kama kina Mombwa waje kwa wingi. Kila mmoja na maoni yake. Lakini nataka kusikia kutoka kwako, shida hasa ya timu ya taifa, tunafeli wapi au hatuna wachezaji wenye ubora wa kushindana kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON?
Unajua watu wengi wanajisahaulisha, wanasahau kwamba mpira ni ufalme. Sio, umeelewa eh? Na siku zote mtoto hawezi akazaliwa tu akatoka tumboni, yani from postnatal akaanza kukimbia. Mambo yanaenda taratibu. Taifa Star ya miaka ya nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sio, umeelewa? Tunakwenda AFCON kutoka ile mwaka 80, hii ya pili ya 19, 2019 tunakwenda. Mechi ya kwanza tulipigwa 2-0 na Senegal, unakumbuka? Tukapigwa mpira mwingi mno, yani mpaka unaona wa Senegal hawataki kutufunga, wanatudharau. Sio, umeelewa? Tukatoka tukaenda AFCON nyingine, tukamaliza na pointi ngapi? Pointi 3, chupu chupu twende 16 bora. Na hii nayo vile vile angalia, yani ukitaka kujua kwamba timu hii ni bora kuliko timu yoyote, timu ya taifa yoyote, angalia the way Nigeria walivyocheza na Tanzania, hapo angalia Nigeria alivyokutana na Tunisia, ndio utajua kwamba timu ya taifa bora na tuna wachezaji bora. Si umeelewa? Umeangalia mechi ya Nigeria na Tanzania, aliyokuwa anaomba mpira uishe ni nani? Ni matumizi ya nafasi. Umeelewa? Kevin John ameshindwa kuslide kwenda kutumbukiza mpira wavuni. Baka ameshindwa kujibendi zaidi, mpira ukafanya nini? Ukapaa. Ina maana nafasi tatu za wazi tumezikosa. Nigeria anaomba mpira uishe na kikosi chake chote kiko uwanjani. Lakini nenda kaangalie Tunisia na nani? Na Nigeria. Mpaka dakika ya 60 Tunisia kashachezea chuma ngapi? Chuma tatu. Tanzania tulicheza vile. Tunisia yeye yani unaona kabisa amezidiwa kila idara. Dakika 60. Wamekuja kufufuka dakika 10 za mwisho. Ndio anapata goli ngapi? Tena baada ya Nigeria kudharau kwamba tushapiga goli tatu hawezi kufanya lolote. Ndio Nigeria anafungwa goli ngapi? Goli 2, mechi imeisha na 3-2. Si umeelewa? Alafu nenda kaangalie, sawa? Nenda kaangalie Nigeria na nani? Utaangalia Nigeria na Uganda, utaona mechi itakuwaje.
Watu wanakuangalia hapo nyuma, watu tusikie hesabu.
Umeelewa? Yaani kikubwa ni mwalimu wetu tu. Kama atapanga karata zake vizuri, Tanzania bado tuna nafasi ya kufuzu.
Hesabu zikoje mpaka sasa?
Umeelewa? Yaani hesabu ziko hivi. Sisi tunamng'ang'ania Tunisia. Kama wachezaji wataenda na morali na vitu vitatu tunavyovizungumza kwenye mpira kila siku. Commitment, space na time. Si umeelewa? Yaani mpira sasa hivi hamuhitaji Mbappe, hamuhitaji Neymar, hamuhitaji si Ronaldinho wala hamuhitaji nani. Mpira unahitaji vitu vitatu. Mpira unahitaji commitment, ndio jambo la kwanza kwenye mpira. Mtu anatakiwa ajitume, amwage jasho. Si umeelewa? Sasa hivi ukimwaga jasho hata Mbappe awepo hapa, achezi mpira. Nakupa mfano mmoja. Tanzania huwa tunapotea mechi hizi za kawaida, yani mechi ambayo sisi tunaiona hii tunashinda, ndio Tanzania tunafungwa. Lakini mechi ile ambayo iko tight, tunacheza na timu kubwa na wachezaji wakubwa, Tanzania inaonekana ni timu ambayo inafanya nini? Umeelewa? Timu inaonekana inafanya nini? Inacheza kwa sababu gani? Kwa sababu ya commitment. Muangalie ukabaji aliokuwa anakaba Baka wakati anamkaba Victor Osimhen. Si umeelewa? Alafu muangalie ukabaji wa Baka alivyokuwa anamkaba yule namba 9 wa nani? Namba 9 wa Uganda. Yupi mkubwa? Umeelewa? Angalia ukabaji aliokuwa anamkaba Victor Osimhen. Kakosa hata nafasi mpaka anafanywa sabu. Na alikasirika. Lakini wachezaji wa Uganda wajua hii ni klasi yetu, tunawamudu, tunawafanya nini? Tunawaweza. Si umeelewa? Ndipo hapo tatizo linatokea kwa sababu tunafanya nini? Tunajiamini. Lakini mechi na Nigeria wachezaji walicheza, walimwaga jasho lao na walikuwa na umakini mkubwa. Kwa hiyo umakini ule kama utakuwepo mechi na Tunisia, nina uhakika kabisa timu inaenda kufanya nini? Inaenda kupata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo kama tukiwa na commitment nzuri, tukautumia muda vizuri, lazima tujue what time Tunatakiwa tukabe. What time tunatakiwa tufanye nini? Tu defense. What time tunatakiwa tucheze mpira. Tutengeneze nafasi, tuzuie nafasi mpinzani asizitumie, na vile vile tuwe na matumizi mazuri ya nafasi. Tanzania tunafuzu hii game kwa sababu na uhakika Uganda na nani wale? Kajitahidi Uganda anaweza akapata sare na Nigeria, na Nigeria tayari ameshafanya nini? Ameshafuzu. Yeye ana pointi 6 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Nigeria akitoa sare, sisi tukimfunga Tunisia, sisi tumekwenda.
Msimamo wa kundi mpaka sasa.
Msimamo wa kundi anaongoza Nigeria, wa pili Tunisia. Tanzania na Uganda wote watatu Tanzania. Kwa sababu Uganda yeye kafungwa goli 3 na nani? Na Tunisia. Si umeelewa? Kwa hiyo msimamo ndio uko hivyo. Kwa hiyo uwezo wa kufuzu mpaka mechi ya mwisho tunao, na tunaweza tukafanya maajabu na tukaishangaza dunia.
Haya ndio tunacheza na huyo Tunisia aliyemkanda Uganda goli 3.
Kikubwa mwalimu tu atumie wachezaji. Atumie wachezaji ambao watatupa good commitment. Na good commitment haitolewi na mchezaji ambaye umri wake ushapita.
Tunao.
Tunao hao wachezaji.
Kama
Una Abraham Morris, una kina Edinado hao, una kina Suleiman Mwalimu, wachezaji kina Kibu Dennis, wachezaji ambao umri wao unahitaji kwenda mbele.
Hawakuanzishwa.
Umeelewa? Lakini wachezaji ambao tayari washapata mafanikio wamekwenda Ulaya, mfano Kevin John. Kevin John analinda miguu yake. Ile sliding kama ange slide ile kwa mchezaji mwenye uhitaji ile ni goli. Lakini kaangalia chuma anaona hapa nitaweza nikafanya nini? Nikaumia. Kwa nini? Tayari yuko Sweden. Wale kina Mombo wote tayari wako Ulaya wanafanya nini? Wanacheza. Hao waliokuwepo hapa ndani wanahitaji watoke. Leo mtu kama Suleiman Mwalimu ameenda mpaka kombe la dunia, karudi Tanzania. Tafsiri yake anataka aonekane yuko kwa mkopo ili Wydad wamuone wamrudishe tena. Lazima atakuwa na uhitaji. Kwa hiyo commitment yake itakuwa ya hali ya juu. Lakini mtu kama Msuva, mtu kama Samata tayari wameshafanya nini? Wamemaliza. Kwa hiyo walitakiwa wale wakipewa dakika labda dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili, weka watoto sasa waende wakaipambanie nini timu. Mimi na uhakika ile mechi ya juzi kama Abraham Morris, umeelewa? Unamtumia dakika 30 za mwisho lazima atakupa kitu. Kwa mfano ile nafasi aliyoipata yule Momba. Umeelewa? Anga aliyoipata yule Momba ile ilikuwa ni goli. Kwa mtu ambaye ana good commitment, ile ni goli, anaruka anafanya nini? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho, wachezaji wenye uhitaji ndio wanatakiwa wacheze hii mechi ya nini ya Tunisia. Lakini wale wachezaji ambao wameshamaliza hawapaswi kucheza hii mechi. Kama kuingia waingie baadaye wakati timu tayari ishafanya nini? Ishapata matokeo.
Kuna tetesi ambazo nimeona comment za mashabiki wengi tofauti tofauti, watu wanasema kwa nini fulani yuko nje, kwa nini fulani yuko nje, kwa nini fulani yuko nje. Wengine wanaenda mbali kwamba labda mwalimu ana ubaguzi kwenye wachezaji. Unaliona hilo lipo kwamba ni kweli Gamondi anachagua baadhi ya wachezaji wa timu fulani fulani?
Huko sasa huwezi ukazungumzia hivyo vitu. Unajua sisi Waislamu kuzungumzia dhana ni vitu ambavyo havistahili.
Umesema?
Zana sisi hatuhitaji. Si umeelewa? Hizo ni zana za watu, especially kuna baadhi ya mashabiki watu walikuwa wanahoji labda mwalimu ana ugomvi na wachezaji wa Simba kwa sababu kama mechi ya juzi hakuna hata mchezaji wa Simba mmoja alofanya nini alotumika.
Hakuna hata mmoja.
Kinadharia haya hakuna hata mmoja alotumika. Hakucheza mchezaji Dakika 90 ndio kwa mara ya kwanza Tanzania inaweka historia.
Kwa dakika 90 nzima.
Yaani Tanzania inaweka historia na hata Simba wameweka historia. Kwa mara ya kwanza mchezaji wa Simba hajatumika dakika 90.
Kuna ule mzee pale anajiuliza.
Tangu Tanzania ianze.
Kuna ule mzee pale anajiuliza tunapiga hesabu kweli dakika 90 nzima?
Dakika 90 nani nitajie sasa?
Tunajaribu kukumbuka.
Wachezaji wa Simba wote hakuna hata mchezaji mmoja aliyotumika ndani ya dakika 90.
Kibu hakucheza.
Hakucheza Kibu. Yaani ndio kwa mara ya kwanza tangu Tanzania timu ya taifa iumbwe, mchezaji wa Simba hajacheza hata dakika moja. Dakika 90 zimeisha na za nyongeza, mchezaji wa Simba hajahusishwa kwenye mechi. Si umeelewa? Si umeelewa? Hakuna, kwa sababu sababu ilifanyika nani? Mombwa kaingia Samata, umeelewa? Hakuna mchezaji yoyote wa Simba alofanya aloingia. Sasa ile inatuletea nini? Migongano. Wote tunatakiwa tuwe kitu hichi, kitu kimoja. Wote tuwe mashabiki wa timu ya taifa. Acheze mchezaji wa Simba, acheze mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Azam, mchezaji wa Kagera. Tunachoangalia sisi ni timu ya taifa. Tukiwa na slogan hiyo tutafanikiwa. Lakini haya mambo ya kuanza fulani hajacheza, fulani hajacheza itatuletea shida. Kikubwa ni kumshauri mwalimu. Kama kuna uwezekano basi fulani afanye nini, atumike. Mimi mbona nimemtaja hapa Edinado. Kwa nini Edinado bado anahitaji chachu ya mafanikio? Anataka aonekane, lazima apambane. Sasa ukimchukulia kwa sababu ni kidogodogo, ile mijitu ya Uganda ni mikubwa, ukasema huyu hawezi kucheza. Kaka, kile kimesi kwani kina futi ngapi? Messi ana futi ngapi? Lakini Kolibali lile si lina futi karibuni 6, lakini hawezi kumkaba Messi. Umeona shughuli yake? Ndio sasa na kaka Morris Abraham kale ka Edinado. Ukiviangalia kama vitoto, lakini uwezo wao ni mkubwa.
Ndio maana leo nalikuta lile bulldozer lilikuwa linapita linakandamiza, lilikuwa linatembea linatembea kama gari, kuna gia zinafanya nini, zinachomekwa, lile ndio linaanza kushindilia. Ndio sasa na wale wachezaji. Kwa mwalimu awe na matumizi sahihi, matumizi mazuri ya nini ya wachezaji. Kama ana chuki basi asimalize nao wachezaji.
Bwana, kabla sijaondoka nilifika station kukutafuta nikaambiwa bwana mtafute msemaji wa mainfluencer wote Tanzania. Na kwa hiyo taasisi yenu ya mainfluencer, wewe ndio msemaji bwana Jibist.